Karibu katika Kala la Uzima wa Milele, ikiletwa kwenu kupitia kwa mafundisho ya Family Life. Mimi ni wenu mtumishi Gladys Tendet. Nawakaribisha nyote kabisa. Na kabla hatujaendelea, na tuombe. Baba Mtakatifu, nataka nikushukuru kwa sababu umetupatia neema ya kuweza kuwasiliana pamoja na wasikilizaji na watazamaji wote ambao wanatazama kupitia kwa runinga zao. Mungu wabariki. Bariki yule mama, bariki yule baba, bariki yule kijana atakayepata mafundisho haya. Asante, nikiomba yote kwa jina Yesu Mwokozi wetu. Amina. Asante sana, nawakaribisha katika kipindi hiki. Wakati uliopita nilikuwa nasema Yesu alikuwa anasema nini kuhusu familia, na nikakwambia ya kwamba Yesu ndiye mtu peke yake ambaye aliishi miongo miwili katika familia na alifanya kazi za kawaida kwa familia. Kwa hivyo Yesu ndiye mfano mzuri wa familia. Na leo nataka nikupe somo ya leo inasema namna ya kuboresha ndoa. Huenda wewe mtazamaji wangu unashangaa utaboreshaje ndoa yako? Utafanyaje ndoa yako ikadumu? Kuna watu wamedumu hata kwa ndoa zao, wamekaa miaka 60, 70, hata 80. Nilikuwa naona kuna mama mmoja na mzee yake walikuwa wanafanya anniversary ya miaka 80 kukaa pamoja. Unajua si jambo rahisi watu wawili wakutane na waoane na wakae kwa ndoa kwa miaka 80. Wengine wamejaribu na hata hawajafikisha hata mwaka moja ama miaka miwili. Lakini wewe yule ambaye unanitazama, mtazamaji wangu, wewe uheri hata leo utaboresha ndoa yako. Namna ya kuboresha ndoa yako. Ndoa ndiyo senta ya maisha ya kila mmoja. Nataka nikwambie ni senta ya maisha yako. Ikiwa utaweza kwenda kwa sherehe, utakaa kwa masaa peke yake. Ama umealikwa mahali, umeenda kwa safari mahali, unakaa huko kwa masaa peke yake. Ama umeenda kwa mkutano yoyote yenye umeitwa, utakaa huko kwa masaa peke yake. Lakini hapo nyumbani ndio mahali pa ndoa, ndio mahali wewe maisha yako yote iko. Kwa hivyo inabidi uweze kuboresha hiyo ndoa, maana ndoa ikikosa amani, hakuna amani tena mahali popote penye utapata. Lakini hapo kwa ndoa yako ukiwa na amani, uko na furaha, hata na wewe utaishi miaka mingi, kwa sababu furaha pia huongeza maisha. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka nikwambie ya kwamba boresha ndoa yako. Huenda uliolewa na yule ama ukaoana na yule, mlikutana tu hivi, hata hamkujuana, hata hukusomea mazingara yake vizuri, lakini mkachukuana mkaoana. Sasa yule ambao umemchukua, inabidi tu ufanye juhudi. Dada yangu, fanya juhudi tu ya kuweza kuboresha ndoa yako. Nitakwambia vitu 6 hivi, zingine wewe mwenyewe pia utachangia. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kuboresha ndoa ni ya kwamba don't seek to be understood, ya kwamba usitafute watu wakuelewe. Unajua watu wengine anatafuta aweze kueleweka na watu, hata anasema mimi nasema na watu hawanielewi, na yeye mwenyewe hata hajaruhusu watu, hajawapatia nafasi ili watu waweze kueleza maneno yao na ndipo waweze kumuelewa yeye. Kuna watu ukiongea na yeye hawezi mpa wewe nafasi, Anasema tu mimi najua, sisi najua hiyo ni nini ambayo unataka kuniambia. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kueleweka. Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, hebu tafuta watu wakuelewe. Hebu mke wako akuelewe, akuelewe vizuri. Akikuelewa vizuri, hata wakati umenyamaza hivi, mama atasema si kawaida yake, namjua yeye vizuri. Yeye si kawaida yake. Ukimwona amenyamaza hivi, kuna shida mahali, ama yeye ni mgonjwa.
Kwa hivyo amekuelewa. Kwa hivyo ya kwamba hebu watu wakuelewe. Wakikuelewa mtakaa vizuri, mtaishi vizuri. Jambo lingine ni ya kwamba learn to appreciate, ya kwamba jifunze kuweza kutoa shukurani kwa kitu chochote ambacho unafanyiwa. Ikiwa umefanyiwa kitu kidogo, fanya tu, sema asante, piga asante. Hata ukikula chakula, kula chakula na useme asante. Watu wengi si rahisi wapiga asante, mtu anakula tu hii na anatoka tu hivyo. Mtu mwingine amechomeka, moto imemchoma, amesumbuka, hata hiyo chakula kwenda kuiva amesumbuka. So ukikula, wewe piga asante, useme nimeshukuru. Kwa sababu ukisema nimeshukuru, hata yule aliweza kutengeneza chakula haya atafurahi, atasema kumbe nimetengeneza chakula mzuri, hata kama si mzuri sana. Watu wengi wenye hawapendi sana kusema asante ni wazee. Ukiona mzee anasema asante, ujue wewe mama leo umepika vizuri kabisa. Kwa hivyo mama mwenzangu mtazamaji, ikiwa mzee atatoa shukurani kwa chakula chako, ongeza ujuzi sasa, kesho kabisa. Pika mzuri sana kabisa, jinsi apendavyo yeye, na ndipo atakuwa anatoa shukurani. Hata na wewe mama pia, huo mama wa kutoa shukurani. Mzee labda ameleta kitu kidogo tu, unaanza kusema hata huyu mzee analeta tu kitu kidogo, hata hiyo ati umpendi hiyo, hatujapendezwa naye. Kwa hivyo ya kwamba akileta hata kama ni kitu kidogo, wewe shukuru, sema asante mume wangu kwa sababu umeniletea hiki. Wewe shukuru, kwa sababu ukishukuru, ukitoa shukurani, yeye ataleta tena kesho mingi. Atasema kumbe nilipigiwa asante na leo nitabeba mingi, nitaongeza. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anakaa na jirani yake, alikuwa ni mama tu wa kuuza makaa, na jirani huyu alikuwa tajiri sana. Kwa hivyo siku moja huyu jirani yake tajiri hakuenda na gari, alikuwa anatembea tu kwa miguu. Na sijui naye, unajua Mungu saa zingine sijui anasababishanga vitu vingine namna gani, sielewi, hata mimi hapo sikuelewa vizuri, kwa sababu huyu mzee mvua ikanyesha ikakuja, na huyu jirani akaingia kwa huyo mama kuikama. Na sasa huyu mama alipoona jirani huyu anaingia, na kwake ni mahali padogo tu penye anakaa na watoto wake, ni kanyumba kidogo kabisa, na anauza tu makaa yake. Alipoona huyu jirani ameingia, akababaika, akamtafutia kiti, na mzee huyu akakaa chini, alafu akajishughulisha. Mvua naye ikachukua muda mrefu kunyesha. Huyu mama akawasha moto haraka haraka na akakoroga uji akampatia huyu jirani yake. Tena kwa roho yake alikuwa anafikiria, kwa mawazo yake alikuwa anafikiria, na atakunywa kweli huyu tajiri wangu huyu, atakunywa hii uji yangu kweli? Akasema wacha nikoroge tu, wacha nimpatie. Na alipopeana tu uji, huyu jirani akashika hiyo uji kunywa, na alipomaliza kunywa basi akaamka akashukuru, akasema anataka kwenda. Akatoa shilingi 500, yani kulingana na vile mama huyu hali yake vile anamuona katika hali ile hana chochote, akatoa shilingi 500 noti moja akampa huyo mama kumshukuru. Wacha huyu mama apiga magoti, akashukuru, akashukuru, akasema asante, oh asante, akashukuru kabisa, tena amepiga magoti. Unajua hiyo tu ilimfutia huyo mtu. Huyo mtu hakukosa tena kwenda hapo, akaenda hapo. Na kwake huko mama pia ni tajiri, ako na pesa na amejaza vyakula kwa cupboard, hata haulizi mzee chochote. Yeye hataki kujali, hataki hata kuhusisha mzee chochote. Kwa hivyo huyu mzee akaona tu vile amepigiwa asante kwa hiyo shilingi 500, alifanya sasa mazoea ya kupita pale, na akafanya mpaka akaamua siku moja kumsaidia huyo mama, kumpa pesa mingi kabisa, Kwa sababu tu ya shilingi 500 yenye huyu mama alishukuru. Mama toa shukrani, mama sema asante, toa shukrani zako na utaona ya kwamba wewe utafanyiwa mengi. Stay connected. Jambo la tatu ni ya kwamba Hebu stay connected, ya kwamba wewe ufanye maneno yako na uwe karibu na mume wako ama mzee wako. Watu wengine wanaweza kuwa wamekaa kwa nyumba, unaona mtu amekaa kwa nyumba pale, ako connected na simu, anacheka, anachat kwa simu, anacheka na watu wengine wenye hawako hapo, na mama amejinyamazia tu pale. Kwa hivyo ya kwamba uwe connected na mzee wako, hata kama ametoka, pigie simu ujue hali yake namna gani kabla hajafika nyumbani. Ukamuulize, nilikuwa nataka tu kujua vile ulitoka hapa, hiyo shughuli ulikuwa unaenda umefaulu, ama nilikuwa nataka tu nikusalamie tu masaa kama haya, vitu kama hivyo. Alafu mkija hapo nyumbani mfurahiane, mkae pamoja. Kwa hivyo stay connected, ya kwamba connection huleta mawasiliano ikuwe karibu, ya kwamba itafanya urafiki wenu ikuwe karibu na itapendeza sana. Kitu kingine, kitu cha nne ni ya kwamba uwe na moyo wa kusamehe. Watu wengine hawezi akasamea, hana haja ya msamaha yoyote. Kwa hivyo uwe mna moyo wa kusameha mwenzako. Kama mama amekukosea umsamehe, kama mzee wako amekukosea umsamehe. Kuna watu hawasameani, mtu akikosewa na anaandika record, anaenda anaandika, alafu anapanga, alafu anapanga file, Alafu anasema siku hiyo alinikosea hii, hapa leo tena amenikosea hii. Hapana, wewe fanya uzuri, uwe na moyo wa kusamea, umsamee mwenzako, samea mzee wako hata kama amekukosea ngapi, uwe na moyo wa kusamea. Na jambo lingine la tano ni ya kwamba wewe pia tafuta kuomba msamaha. Omba msamaha, kwa sababu ukiomba msamaha mtasameana na utaona maneno yenu yataenda vizuri sana, kwa sababu msamaha huleta upendo ikuwa karibu. Mtu akiona ya kwamba amefanya kosa na anasema mama, waje tusameane. Unaona hapo sasa mambo ya watasameana na maneno yenu yataweza kuisha tu haraka haraka tu hivyo, kwa sababu mmesameana. Kuna watu hawataki kuomba msamaha, hasa wazee. Sijui kama nimekosea mtu hapo, nakosoa wazee. Mzee mtazamaji wangu, unisamee kama nimekukanyaga ama nimekukosea. Ya kwamba uwe na moyo wa kusamea. Wazee wengi hawezi akasamea, hawezi akaomba msamaha mbele ya mama, anaona watamdunisha, ati mimi mzee bure, mtu mzima hivi niombe msamaha, ati siwezi nikaomba msamaha. Kwa hivyo ya kwamba uwe rahisi kuomba msamaha. Ukiomba msamaha na iwe ni msamaha genuine, kuna wengine anafanya tu msamaha, atanaomba msamaha na kumbe hata si msamaha ya kweli ambaye anaomba. Kwa hivyo usifanye msamaha yako ikuwe ya msaa, omba genuine msamaha. Na pia ukiomba msamaha usirudie hilo jambo tena, alafu kesho tena uombe msamaha, hiyo itakuwa tu unafanya mchezo. Kwa hivyo uwe na moyo wa kuomba msamaha. Na sita ni ya kwamba muwe marafiki. Fanya urafiki na mume wako, fanya urafiki na mama ya kwako, kwa sababu urafiki ambaye inadumu kwa wanandoa wawili ni urafiki ambaye hakuna mtu mwingine tena wanaweza kufikia hiyo urafiki. Urafiki wenu ikikuwa mzuri, nyinyi mtafanya mambo yenu pamoja, hata hakuna kitu ambaye mtafikiana. Kila mtu atakuwa anasema maneno yake pale kwa rafiki wake, mume wake, ama pale kwa mke wake, ya kwamba huyu ni rafiki, kwa sababu huyo ni rafiki wako. Kwa hivyo kwa leo nimekupa haya maneno sita ya namna ya kuboresha uhusiano yako na mume wako. Boresha ndoa yako, na wewe ukiboresha ndoa yako utafurahia. Asante, nikitumai ya kwamba na wewe utaongeza nyingine ya saba, namna ya kuboresha ndoa yako. Siko nyingi, lakini kwa leo nimekupa sita peke yake. Na Mungu akubariki, na Mungu akusaidie, na Mungu akuinue katika nyumba yako. Asante, na tuombe. Baba Mtakatifu, nashukuru kwa Watazamaji wote ambao wamefuatilia, wabariki, wainue. Asante, nikiomba yote kwa jina Yesu Mwokozi wetu, amen. Nikimalizia, nikiwacha, nataka nikuombe ya kwamba ujiandikishe katika mafundisho yangu. Subscribe ndugu yangu, kwa sababu ukisubscribe mafundisho mengine yatakufikia. Unaandika tu Mtumishi Gladys Tendet na wewe utapata haya mafundisho. Namba yangu ya simu iko tu pale, utaiona pale ikiwa utasubscribe. Na Mungu akubariki, akusaidie unapofikiria kusaidia mimi kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe na mimi nitatoa mafundisho mengi sana. Asante na kukaribisha tena kwa mafundisho mengine. Mungu akubariki.